Azam FC akiwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa akiwasubiria Simba Sports Club watakaovaana kwenye mchezo wa leo wa ligi kuu ya NBC. Na hapa ni Benjamin Mkapa nje tu ya uwanja, vimbweta hivyo vya shabiki huyu akiwa na kiredio chake akipata burudani. Kumbuka vazi lake kubwa limejazwa na mifuko ya Azam hii. Hii ni shabiki ngori kabisa wa klabu ya Azam FC akiwa anapata burudani yake safi kabisa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka mechi hii ya leo itachezwa saa 1 kamili za usiku wa leo, na tupo hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote yanayoendelea nje ya uwanja huu kabla ya mchezo husika kuanza. Mechi hiyo inachezwa leo na Simba akiwa ni wenyeji hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kama unavyolitazama, burudani za kutosha za hapa na pale. Tazama mikogo hiyo anayoifanya shabiki huyu Azam FC kutoka kule Chamazi. Kumbuka Azam FC wana makao makuu yake kule Chamazi. Burudani ni kubwa, furaha ni kubwa, wakitamani kuifunga Simba kwa ukubwa wake namna yake fulani hivi waweze kuhakikisha kwamba wanasogeza alama na kuhakikisha kwamba msimamo wao unasoma vizuri kabisa, huku mashabiki wakimtumia salamu kwamba msalimia Bakhresa. Huyo anaondoka hivyo kwa ajili ya kwenda kuingia uwanjani kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa na vizuri ya aina yake. Tazama anavyosalimia na shabiki wa Simba huyo.
Kama
Bwana, umeona mpinzani wako huyo bwana?
Nimemuona kwanza mimi nafuatiliana naye ndugu yangu mimi kumuona tu hapa leo nimeshangaa, nikasema kaka leo amekuja kivingine na amebuni mipigo, amebuni kwanza nimpe hongera yake na amebuni vizuri toka anatoka kule.
Mm. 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 Mm.
Kuna watu walikuwa nawaambia, nimwambia jamaa amebuni vizuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni blow, amebuni vizuri sana.
Pamoja na ubunifu wote mtamwacha salama kweli? Pamoja na ubunifu wake wote usalama utabaki?
Kubuni kwake mimi lazima nimkande.
Mm.
Sisi mwaka huu ule ubaya ubwela, sisi bado uko pale pale.
Mm. Mm. Mhm.
Ubaya ubwela uko pale pale. Sisi kwetu kila mechi kwetu ni fainali na ubaya ubwela uko pale pale.
Mhm.
Labda umuulize
Bwana, unamsikia mwenyewe huyu mwenye Simba yao hao.
Nishamsikia, lakini leo mimi kama afisa
Afisa masoko nini?
mimi ni afisa magoli, yani leo Azam inashinda goli 3
Goli tatu za kupewa au za kufunga halali?
za halali kabisa, si za kupewa.
Kwa Simba hiyo unaitazama?
Simba hii mbona nyepesi?
Mm.
Marefa wako vizuri leo, marefa wako vizuri. TFF imepanga refa wazuri.
Kwamba marefa wanawasaidia.
Hamna, marefa leo wako vizuri, yani wako na akili timamu kabisa, wamekula wameshiba, hamna kubeba bebwa leo.
mwandishi wa habari amesema kwamba Simba itafungwa goli 3.
Ehe. Mm.
Akifungwa goli 3 Simba, naomba nitafutie, nitampa 100,000.
100,000 Simba akifungwa.
Ikifungwa Simba goli 3, sikasema Simba itafungwa goli 3,
Eh. Eh.
Una uhakika kaka?
nitampigia simu mpira ukiisha, nitampa 100,000. Wewe mwenyewe unajua mtangazaji, sinaga mambo ya mbambamba. Mpira ukiisha, Simba ikishinda ikifungwa 3, nampa 100,000.
Bwana, kuna 100,000 na kuna Azam kushinda, kufungwa, kipi bora?
Kipi bora, Azam kushinda ndo bora.
Kwa 100,000 ina thamani kwako.
100,000 haina thamani kwangu, bora Azam ishinde kuliko 100,000, na uhakika itashinda.
Lakini mtafungwa au?
Kufungwa sio kweli.
Yaani leo kwa mapigo yake, yaani leo mapigo yake ndo atafurahi.
Ni bahati mbaya.
Yaani haya mapigo tu alivivaa, leo ndo atafurahi, lakini ataondoka Simba goli 3, Azam bila.
Ngozi
Imeisha hiyo.
Sio kweli.
vazi lisije likawa gumu baadaye likawa zito kalivua.
Anavua hiyo uwanjani.
Ili sio gumu, ili itakuwa lepesi tu nikipata ushindi.
Anavua ile. Anavua.
Siwezi kuvua, siwezi kuvua. Na uhakika leo nashinda.
Anavua ile.
Bwana, pamoja sana.
Shukrani sana.
Asante kaka.